Ombi langu kwa wahudumu, manesi, madaktari, waone kwamba hawa watu wanaokuja mahospitali mwao wana uhitaji, watoe lugha nzuri, wahudumie wakionyesha kuna lugha, sijui Kiingereza sema kumplease mtu, yani kumfanya mtu ajisikie amefikia mahala ambapo amekuja kuhudumiwa. Kwa ni wito wangu, kama nilivyosema, nimefanya kazi serikalini, kuwe na utendaji mzuri na kusiwepo kumkaripia mgonjwa, awe ni chumba cha uzazi, kiwe ni mtu kwenye mapokezi, apokelewe mgonjwa vizuri kwa lugha inayomfanya mgonjwa ajisikie kuwa amefika kwa mtu ambaye ni mhudumu. Kwa naomba hilo lifanyike kwa nchi nzima, na wizara itembelee mahospitali yao kuona hayo yanatendeka, kwamba wanahudumiwa vizuri wagonjwa, wanaambiwa lugha nzuri. Kama si hivyo, tutakuwa tunacheza mchezo usiofaa kabisa.
Dr. Yasinta amekuwa nayo toka alipokuwa mdogo, ambapo alifikiri kwamba ni vyema na yeye siku moja akaja kuwa daktari aweze kuhudumia jamii. Kwa hiyo wito wa kuhudumia jamii uko ndani ya moyo wake. Kwa siku hii ya leo tuna furaha sana kwamba angalau imefikia siku na tamati ambapo maono yake yamedhihirika na yamekuwa ni halisia.
Mimi naitwa Dr. Yasinta Lugira, ni daktari bingwa wa magonjwa ya watoto na ndio mmiliki wa kituo hiki cha CASTLE Polyclinic. Na siku ya leo tumezindua rasmi kituo chetu baada ya kuwa tumepata usajili wa serikali wa kuruhusiwa kuendesha huduma za afya kwenye upande wa private. Na kliniki hii kama nilivyotangulia kusema ni polyclinic, maana yake itakuwa na kliniki mbalimbali. Na mpaka sasa tunatoa kliniki ya huduma za kliniki za kibingwa za magonjwa ya watoto, magonjwa ya kina mama, magonjwa ya upasuaji, magonjwa ya ndani yani internal medicine. Lakini pia tuna kliniki ya ENT, yani madaktari bingwa wa pua, koo na masikio. Tunatarajia kuwa na kliniki ya daktari bingwa wa macho, lakini mpaka sasa pia tunatoa huduma ya physiotherapia, yani physiotherapy, mazoezi ya viungo. Hizo ndio kliniki za kibingwa zinazotolewa hapa kwa kipindi hiki. Lakini pia tuna huduma mbalimbali, tuna huduma za ultrasound, tuna huduma ya maabara ambapo tuna maabara yetu ya kisasa kabisa inayotoa vipimo mbalimbali.
Mambo vipi? Naitwa Chapride Tanzania. Ni kampuni mpya ya utoaji huduma mbalimbali kwa njia ya mtandao, kuanzia usafiri wa taksi, bajaji, bodaboda, huduma za kusafirisha mizigo, kupata mafundi mbalimbali, walimu, washauri nasaha na mambo mengine kadhalika. Na kuja na fursa kwako dereva. Kama ulikuwa hujui, basi ukijiunga na Chapride kama mtoa huduma kwa maana ya dereva taksi, bajaji au bodaboda, unakuwa na uwezo wa kupata mkopo wa hadi shilingi milioni 50 kutoka kampuni ya Wezesha Mzawa ambayo inafanya kazi nami Chapride Tanzania. Relax, usipanic. Unachotakiwa kufanya ni kudownload application ya Chapride na kuanza kufurahia huduma bora na za urahisi kuliko wakati mwingine wowote nchini. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store kwa kuandika Chap Partner. Jisajili na upate fursa ya kukopesheka mpaka shilingi milioni 50. Chapride Tanzania, huduma kinyumbani.